Sana, lakini wote hapa natamani watoe vionjo kwa kile kipaji walichonacho katika maiki yetu ya Jago TV. Tunaanza na wewe hapa blaza.
Yeah.
Tupe kidogo kamera ila pale watu wanakutazama.
Bwana, mimi natoa kionjo kwa sababu mimi ni mchambuzi eh. Mimi ni mchambuzi. Tumeweza kuona michezo hususan mchezo wa leo Simba wameweza kucheza dhidi ya Ruvu Shooting, lakini kiutaalamu kabisa tumeweza kuona Simba wameweza kuingia vizuri, wameanza mpira kwa pressure hali ya juu, lakini mashabiki wa klabu ya Simba wameonekana wakiwa wamekata tamaa. Ukiangalia hata wamejitokeza, mashabiki waliojitokeza ni wachache, lakini kwa uchache huo Simba wameweza kufanya kitu kikubwa. Mnamo dakika za mwanzoni kabisa Saido Ntibazonkiza ameweza kuonyesha ni kwa nini amesajiliwa Msimbazi. Ameweza kucheza mpira mrefu sana, mpira mwingi, ameweza kutumia zile engo kabisa, tumeweza kuona anacheza maeneo yale muhimu kabisa na amewezesha Simba kuweza kupata ushindi katika mechi ya leo. Kwingineko klabu ya Ruvu Shooting wameonekana wapo bora, lakini ubora wao umezidiwa na klabu ya Simba ambapo wameweza kucheza pasi fupi fupi, lakini pasi zao zimeweza hazijawasaidia chochote. Kwa hiyo ninaweza kusema kwamba Ruvu Shooting inatakiwa wajipange vizuri, maana najua wameshashuka daraja, wajipange vizuri huko wanapoenda kwenye ligi daraja la kwanza wakacheze mpira vizuri, na hatimaye tunatarajia kuona tena katika Premier League. Asante sana.
Right, sir. Huyu hapa ni Moses umemsikia, lakini kuna mwanangu hapa pia, naomba msikilize kidogo kipaji chake hichi hapa.
Uhali gani Mtanzania, uhali gani Mwafrika Mashariki na Kati, popote, karibu Benjamin, karibu Dar es Salaam, mji wa kibiashara, mji wenye watu wengi hapa Tanzania. Ni siku ambayo inasimamisha Tanzania kwa dakika 90, ni siku ambayo inasimamisha Waafrika wengi. Leo mnyama Simba akiwa Young Africans ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Tanzania imesimama, Afrika imesimama. Namuona Clatous Chota Chama ni kiumbe mwenye roho ngumu kweli kweli, lakini sura yake haifanani na mambo ambayo anayafanya uwanjani. Stephane Aziz Ki amekuja Tanzania, ameambukizwa roho na Fiston Kalala Mayele ambaye ni top scorer wa ligi ya NBC Premier League. Ni Azizi Stefan Ki ambaye ameweza kuonyesha vitu vikubwa kweli kweli katika mechi nyingi ambazo anaonyesha hapa Tanzania. Refari wa mchezo wa leo ni Ramadhani Kayoko ambaye ameweza kuashiria dakika 90 kuweza kwanza katika dimba la Benjamin. Mashabiki ni wengi kweli kweli ambao wameweza kujitokeza hapa. Anakwenda pale Clatous Chota Chama, Chama kwa Chama kwake Saido Ntibazonkiza Jean Baleke. Anakwenda pale Baleke, Baleke na mpira pale Baleke. Anacheza Baraki pale, cheza golikipa pale nani yule Kiji DR hatari kweli kweli. Nisije nikapigwa na wanayanga.
Bana, hii hapa ni hatari kabisa, na sijui kuna uhusiano gani kati ya commentator hawa na kukimbizana kwa maneno. Binafsi mimi siwezi kuyapandisha maneno design kama hiyo, lakini hii hapa ni Jago TV, mimi naitwa Diga the Future, na mimi nilikuwa na wakati mzuri sana na mwanangu Moses hapa. Jina lako kidogo linanitoka.
Elikana Obedi.
Elikano Obedi. See you next time. Ciao baby.